Sasa, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Karibuni, karibuni kwenye channel hii Boss Nyau Online TV. Leo ni mwendelezo wa masomo yetu mbalimbali. Tafadhali kama hujasubscribe, subscribe sasa ili uwe mwanafamilia, na kama tayari ushasubscribe, like na kushare na wengine ili wapate kujifunza. Ndugu yangu, ni mwendelezo wa kuchambua nyota moja moja kitabia na jinsi gani kujitatulia juu ya matatizo mbalimbali kupitia nyota yako. Na leo tupo katika nyota ya mashuke pamoja na mapacha, jinsi gani unaweza kulipa kisasi ama kupiga maadui zako wanaokufuatilia. Yaani wewe mwenye nyota mapacha ama mashuke, nimewaletea dua adhimu. Dua hii kulingana na nyota yako. Ukifata hivi nitakavyokuelekeza na ukafanya vyote kwa umakini, basi utaweza kuwazalilisha maadui zako na kuwapiga na kuweza kuondoa kila radhi linalotokana na masuala ya uswahili na pamoja kufungua riziki zako na bahati zako alizokuandikia Mungu. Naam. Kupiga maadui zako wewe mwenye nyota ya mapacha ama mashuke. Mwenye herufi CO ni nyota ya mapacha, au mwenye herufi FR ni nyota ya mashuke. Ama chukua jina lako na la mama yako, gawa 12, itakayobaki ndiyo kwenye, ikibaki mlango wa 6 ndiyo ndo nyota yako hiyo ya mashuke. Ikibakia mlango wa 3 basi nyota yako ya mapacha. Ndugu yangu, dua hii unatakiwa siku ya Jumatano iwe wakati wa saa 12 asubuhi. Oga vizuri, tia uzu, uwe na moto wa makaa, ukununue buhuri inaitwa kachiri au kashul muhlab. Ununue buhuri inaitwa kashul muhlab ama kachiri. Ipo kama maua fulani yaliyokauka kauka ya rangi ya kahawia. Hii utanunua kipakti uwe nacho, uwe na moto wako makaa pembeni. Ni vizuri uwe na uzu kama nitakutanguliza awali, utandike mswala na uelekee kibla, halafu uwe umekamata mchanga mwekundu katika mkono wako, yani mchanga wenye dongodongo jekundu. Mchanga ule utasomea iza zulzilatil ardhu zilzalaha mara 21, halafu utasomea lam yakun alladhina kafaru min ahli kitabi wal mushrikina munfakina hatta ta'tiyahumul bayyina mara 21. Lakini kwanza unatakiwa usome dua hii ya Aliyu ya Adhimu mara 1190. Ya Aliyu ya Adhimu mara 1190. Ukishamaliza kusoma dua hii mara 1190, ndipo utasoma sura hizo kusomea ule mchanga ambayo za Zulzilati pamoja na lam yakuni 21 21. Utatia nia zako za kuangamiza maadui. Ndugu yangu, hii dua babu kubwa, mtaalamu yoyote hawezi kukupatia ovyo ovyo, wala hauwezi kuikuta mtandaoni dua kama hii. Tumia ndugu yangu. Nimeona siwe mchoyo wa fadhila. Unapokuwa na elimu itoe elimu ili upate elimu ya ziada, yani itoa elimu na Mungu akubariki elimu, na ndivyo ninavyofanya hivi. Lengo ni kuletea kama sadaka utumie, na baada ya kuona wengi wao wanateseka, matatizo mengi hayaishi, pengine kuna njia nyingi umetumia za kujitatulia matatizo mbalimbali, lakini bado hujafanikiwa. Hebu tumia njia hii kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa uwezo wa Manani, utafanikisha kuwazalilisha maadui zako, utafanikisha kuangamiza maadui zako. Hii ni njia ni mujarabati sana. Wewe mwenye nyota mapacha, wewe nyota mashuke, ukifanya njia hii utazalilisha maadui zako na wataangamia, na huenda wakapoteza hata maisha, kwa sababu dua hii unapoifanya kwa wakati huo na buhuri hiyo ambayo kachiri au shehul muhlab, basi itakwenda kuangamiza maadui moja kwa moja. Hawa watu sio wa kuonea huruma, kwa sababu wachawi wana hila nyingi, wana njia nyingi. Wachawi wana uwezo wa kumfungia mtu riziki, wana mambo mengi kabisa. Kama nilivyokueleza, Samahani kidogo, maana simu ilipigwa pale. Kwa maana hiyo tunaendelea. Tunaleta video hizi au tunafundisha dua hizi kwa sababu watu wengi wameshapigwa. Kupigwa wenyewe ni kuliwa pesa zao, wanakwenda sehemu tofauti tofauti kwa waganga, ili mradi ajitafutie uzima, ili mradi maisha yake aondoe vifungo, lakini inashindikana wakati mwingine. Baadhi yao wanabahatika, inakuwa kama ni riski, wanafanikiwa, lakini wengi wao inakuwa ni vigumu, wanapoteza pesa nyingi sana, lakini wanashindwa kufanikiwa. Naam, nayo basi utatia nia zako vizuri sana. Baada ya dua hiyo, ukishamaliza na umekamata mchanga wako vile kama nilivyokutangulizia awali, mchanga wenye rangi nyekundu ambayo udongo nyekundu ambao umekamata mkono wa kulia na ukawa unasoma zile sura Iza zulzilat al-ardu zilzalaha mara 21 pamoja na lam yakuni 21. Baada ya hapo utatoka nje, utasema ya Ilahi, adui yangu zalimu wangu simjui, ila wewe ndio mwenye kumjua. Pindipo nitapopeperusha mchanga huu, basi uende ukamwangamize adui yangu huyo aliyofunga bahati zangu, aliyofunga riziki zangu, aliyofunga kipato changu, alionitenganisha ndoa zangu, ili mradi vile itakavyokuwa utanuia kwa Mwenyezi Mungu, ila usimzanie fulani wala fulani, wewe mtegemee Mungu na upulize mchanga huo kwenda kusini, kaskazini, magharibi, mashariki, yani ugeuke geuke pande zote nne. Ndugu yangu, hii dawa ni kiboko sana, ni kiboko na utafanikiwa pindipo utakapofanya hivyo. Ni vizuri kila baada ya wiki uwe unaifanya, at least upate angalau wiki 4, basi utaona utukufu na nguvu iliyokuwemo na iliyojificha kwenye dua hii, ambayo wewe mwenye nyota ya mapacha na wewe mwenye nyota ya mashuke. Kwa zaidi na zaidi wale wenye kuhitaji.